Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma baad. Kwa majina Shekhe Abdul Warith bin Juma, shekhe wa wilaya ya Ilemela. Siku ya leo, siku ya Jumatano tarehe 28 mwezi wa kwanza 2026, tuko hapa katika ukumbi wa Taiwani Hoteli kwenye kongamano kubwa la kina mama wa Kiislamu, lakini pia hata wasiokuwa Waislamu, kongamano ambalo lengo na makusudio yake ni kongamano la kielimu juu ya maisha ya ndoa, malezi ya familia, mmomonyoko wa maadili na kuliombea dua taifa letu na viongozi wetu, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kudumisha amani ya nchi hii, lakini pia Mwenyezi Mungu awajalie afya njema viongozi wetu wa kiserikali na viongozi wetu wa dini. Kwa hivyo tunamshukuru Allah kwa hakika hudhuri ni nzuri, kina mama wamejitokeza kwa wingi kutoka katika kata hii ya Nyamhongolo na maeneo jirani, lakini pia na kina baba nao waliojaliwa wamekuja nao wamefaidika na yale yaliyozungumzwa na mashehe mbalimbali. Naam, kilichotusukuma kabisa kuandaa kongamano hili kwanza kabisa ni baada ya kuona baadhi ya mambo mengi yanayojitokeza hususan nyakati kama hizi, ndoa huvunjika, zinavunjika kwa wingi sana, lakini pia mmomonyoko wa maadili umekithiri katika jamii. Watoto wengi leo siku hizi akhlaqi hawana malezi, mmomonyoko wa maadili kila pahali. Kwa hivyo tukasema kama viongozi tunaye dhamana kubwa ya kuhakikisha mambo haya tunayazungumza na jumbe zinafika kwa wahusika, ili wajue namna gani ya kuwalea watoto wao, namna gani wanandoa waishi katika maisha yaliyokuwa mazuri yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na mwisho kabisa ni wahusie vijana na Watanzania kwa ujumla, tuhakikishe tunaendelea kulinda amani ya nchi hii. Hii ni moja miongoni mwa tunu alizotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama endapo tutashindwa kulinda amani ya nchi hii, mjue kwamba hatuna nchi nyingine ya kukimbilia zaidi ya Tanzania. Kwa hivyo chonde chonde tuache mihemko na kufuata mawazo ambayo kwamba ni ya kwenda kuchafua nchi, kwenda kuvunja nchi, kwenda kuvuruga amani ya nchi. Kila moja popote alipo ahakikishe kwa nafasi yake, kwa muda wake, ahakikishe yeye anakuwa ni kinara wa kutangaza tabia nzuri za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtume alikuja kutangaza amani, Mtume alikuja kutangaza tabia njema. Basi na sisi hizo tabia njema tuzienzi na kuziishi katika maisha yetu. Hiyo hapo ndipo tutakuwa tumemuishi nani? Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye ndo kaja kutangaza akhlaqi njema, kutangaza amani, na sisi pia tuishi katika mwamvuli wake.
Hivyo basi pale ambapo mtakuwa mna jambo lolote, aidha la ushauri, mawazo, basi karibuni sana ofisini kwetu tuweze kuwahudumia. Kama tunafahamu fursa mbalimbali zinatolewa ikiwemo mikopo ambayo haina riba kupitia halmashauri ya manispaa ya Ilemela au halmashauri zote nchini. Serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu iliweza kutoa fursa mbalimbali ikiwemo fursa ya mikopo ambapo kuna fungu la 10% ambalo inakatwa kutokana na mapato ya ndani. Kupitia 10% ile, wanawake wanafaidika 4%, vijana 4% pamoja na watu wenye ulemavu 2%. Hivyo basi wilaya ya Ilemela hapa ninavyozungumza, mimi ni mwenyekiti wa kamati ya kupitisha mikopo, ile kamati ya juu kabisa. Mikopo ile inaanzia kamati ya mtaa, inaenda kata, inaenda halmashauri. Ikifika huku juu inakuja kwenye kamati ambayo inaundwa na vyombo vya ulinzi na usalama, ambapo mwenyekiti wa kamati ile ni katibu tawala wa wilaya. Hapa tunavyozungumza milioni 600, zaidi ya milioni 600 zinaenda kutolewa mwezi huu Januari kwa wanufaika. Hivyo basi mama zangu, nipende kutumia fursa hii kuwakumbusha tutumie hizo fursa. Karibuni sana ili muweze kupata mwongozo namna ya kuzipata fedha hizo, na nyinyi muweze kuanzisha vikundi. Kupitia vikundi hivyo, na imani mtaweza kufanya kazi na Kupata faida ambazo zitaongeza vipato vyetu. Hivyo basi karibuni sana ofisini kwangu, nitawaelekeza kwa watu wa maendeleo ya jamii wanaohusika na mikopo hiyo ili muweze kupata mikopo ambayo haina riba. Natambua mama zangu ni wachacharikaji wakubwa, ni wajasiriamali wazuri, hivyo tukiweza kupata fedha za ziada za kuweza kukuza vipato vyetu au kukuza mitaji yetu, basi wote tutakuwa tumefanya jambo jema sana. Ndugu washiriki, baada ya kusema hayo, nitumie fursa hii pia, nimeona kwenye ratiba yetu tumeandaa dua maalum ya kuombea viongozi wetu. Hivyo basi nitoe rai pia tuendelee kuwakumbuka viongozi wetu tukiongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na wasaidizi wake wote ngazi ya kitaifa, ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya.
Kwa majina anaitwa Sheikh Mahmud Zubair Kashonda, ni mjumbe wa baraza la mashekhe wilaya ya Ilemela. Alhamdulillah, leo tuko hapa kwa ajili ya kongamano la kiilmu, kongamano ambalo linahusiana na malezi ya watoto katika jamii ya Kiislamu. Kama nilivyotangulia kuzungumza kwamba misingi ya malezi ya mtoto ni ususun wa wasailun fi tarbia litarbiyati lislam fi litarbiyati alauladi fi lislam, misingi ya malezi na njia za kumlea mtoto katika Uislamu iko 15. Kama tulivyosema kwamba iko 15, mmojawapo ni taalimu dini, ni mtoto afundishwe dini yake. Mtoto kama hajalelewa katika dini atakuwa sio mtoto wa sawa. Watatbiqu alamaliyu lidini, na pia baada ya kuwa umemfundisha dini basi ufatilize yale matendo ya kielimu katika dini yake. Hii ndiyo tofauti baina ya Uislamu, elimu ya Kiislamu na elimu nyingine. Elimu zingine unaweza ukasoma physics, geography, ukawa profesa, ukawa nani, lakini kwenye elimu ya dini.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, mpenzi mtazamaji. Kwa majina naitwa Ukti Mwajuma Isa, maarufu sana kama Mwajuma Mlango wa Nne, lakini ndiyo CEO wa Njiwa wa Madinan Kasaidan Tanzania, mkoa wetu wa Mwanza, kanda zima na Tanzania kwa ujumla. Alhamdulillah, leo tarehe 28 ya mwezi wa kwanza mwaka huu hapa wa 2026 nimebahatika kuwa ni mgeni mwalikwa, mgeni maalumu, mgeni ambaye wakuja kufikisha mengi mazuri, ujumbe katika kikazi hiki kitukufu. Alhamdulillah, jambo ni zuri na kwa hakika tumenufaika. Tumenufaika kwa namna gani? Kwa mawaidha kutoka kwa mashehe wetu mbalimbali, mada zetu ambazo zilikuwa zimeandaliwa, mada maalum. Tumejifunza vingi ambavyo tulikuwa hatuvijui, tumevipata, lakini ambavyo pia tulikuwa tunajua tumekumbushwa. Maanake kawaida ya binadamu ni kughafilika, tunajisahau. Sina mengi zaidi ya kukwambia tu bwana, wewe uliokosa leo tarehe 28 basi usikose tena.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Warda binti Khairi. Nimehudhuria kwenye kongamano kwa ajili ya mafunzo ya malezi ya jamii na namna ya kuishi na watoto wetu, hasa kwa kipindi hichi cha sasa hivi. Tuna changamoto za watoto kutokuwa na hofu ya Mungu, hivyo tunakuja kwenye makongamano kama haya kujifunza namna ya kuishi na watoto wetu na watoto ambao sio wa kwetu, kwa sababu jamii kiujumla inatutegemea. Hivyo tuko hapa kusapoti kazi zetu za dini na maendeleo ya kijamii kwa ujumla. Tuna changamoto nyingi sana kwenye malezi, hivyo tunaomba kwa wazazi wa rika zote tuweze kufanya makuzi ya pamoja na kuwaombea dua watoto wetu, kwa sababu